738 za kupigia kura zimekamatwa mkoani Kagera baada ya watu waliokuwa wakizimiliki kuthibitika kuwa sio raia wa Tanzania. Taarifa hiyo imetolewa mjini Bukoba na maafisa uhamiaji wa mkoa wa Kagera katika semina juu ya elimu ya uraia na haki ya mpiga kura kwa maafisa uhamiaji wa mkoa huo wa Kagera. Taarifa zaidi na mwanahabari wetu Mariam Emili.
Wakati wa zoezi la kuandikisha wapiga kura katika daftari la kudumu la wapiga kura katika mfumo wa BVR, changamoto ya baadhi ya watu kutuhumiwa kuwa si raia wa Tanzania ilikuwa kubwa katika wilaya za mipakani mkoani Kagera.
Wewe si Mnyambo?
Mimi niko Mnyambo.
Na mmeo ni Mnyambo?
Mume wangu alikuwa ni Mchiga. Lakini alizaliwa Tanzania. Mwanamume wangu alizaliwa Tanzania. Ajue sehemu baba yake alitoka. Alikufa. Mimi niko Mnyambo. Sasa watoto wangu wamekataa kupiga wapiga kanani?
Kanini?
Kapicha.
Nimezaliwa hapa, nimesomea shule hapa, mzazi wangu amezaliwa hapa Tanzania na nimezaliwa mimi mwenyewe hapa Tanzania na nimesomea, babu yangu amezaliwa hapa Tanzania, lakini sasa hivi nikiingia kwenye mstari naangalia nasukumwa mimi sio raia.
Idara ya uhamiaji mkoani Kagera imeamua kuchukua hatua dhidi ya wale wanaotuhumiwa kuwa si raia kwa kuchukua kadi zao za kupigia kura baada ya kujiridhisha kupitia vyombo husika.
Hao watu kwa kawaida walipenda sana wapate zile kadi za kujiandikisha za kupigia kura, labda kwa tafsiri kwamba wakipata hizo kadi kwamba ndio sasa wameshakuwa raia wa Tanzania.
Wakati huo huo, licha ya kuchukua hatua hiyo, bado inaelezwa jumla ya wakazi 1765 wenye uraia tata huenda wakapoteza sifa ya kupiga kura baada ya vielelezo vyao kutorejeshwa hadi sasa baada ya kutumwa makao makuu ya idara ya uhamiaji jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kuthibitisha uraia wao, ili hali ilani ikitolewa kutoka idara hii nyeti kabla ya siku ya kupiga kura Oktoba 25 mwaka huu.
Kwamba swala hili Kamishna Jenerali alisimamie, alivalie njuga ili kuhakikisha vitambulisho vyote au vyeti vyote vilivyotoka makao makuu virudi, ili tujue kwamba ni nani mwenye cheti halisi na nani ambaye alifanya forgery, ili tuweze kuchukua hatua za kisheria.
Ambaye sio raia mwenye kitambulisho asijaribu kusogea kwenye kituo cha kura kwa sababu tumejipanga.
Katika semina ya siku moja ya kuwajengea uwezo maafisa wa uhamiaji wa mkoa wa Kagera kuelekea katika uchaguzi mkuu ujao, mkuu wa mkoa wa Kagera John Mongella anawataka kuwa makini na watu ambao si raia wanaotaka kutumia kipindi hiki cha uchaguzi mkuu kama ngao ya kufanya uhalifu.
Unyeti wa kipindi chenyewe, hii wiki moja kidogo lazima tujue, lakini hatuwezi kuacha kufanya kazi yetu. Itakapothibitika kabisa kwamba huyu kwa sheria ya uchaguzi si raia, hawezi kuachiwa kupiga kura, na ni rahisi sana, kwa sababu mhamiaji haramu yoyote au mtu ambaye hayuko kisheria katika mazingira haya hupenda kujificha kwenye mgongo wa siasa.
Mariam Emily, Star TV, Kagera.